Na baadaye, baada ya taarifa hii ya habari, tutaweza kusoma ni kitu gani ambacho wewe umeweza kukiandika hapa hapa live. Na leo tunahojiwa nini maoni kuhusu viongozi wasio waadilifu wanaovihujumu vyama vya msingi vya ushirika hata hapa nchini. Nini maoni yako kuhusu viongozi wasio waadilifu wanaovihujumu vyama vya msingi vya ushirika hapa nchini? Tuma maoni yako kama nilivyokuambia basi katika Channel 10, Facebook, Twitter pamoja na Instagram, alafu baadaye tutaweza kuyatazama kama ambavyo tutatazama yaliyoandikwa na wengine. Karibu sasa tuanze na taarifa moja kwa moja na tuanzie huko mkoani Kigoma ambako tunaambiwa kimbunga kikali kilichoambatana na upepo kimekikumba kijiji cha Muyegela wilaya ya Buhigwe mkoa wa Kigoma na kuezua nyumba kadhaa na kusababisha jumla ya kaya 9 kukosa makazi ya kuishi.
Wakazi hao akiwemo Sylvester Joseph amesema majira ya saa 5 asubuhi upepo mkali ulivuma kijijini hapo, ambapo familia nyingi zilikuwa mashambani huku wengine wakikumbwa na upepo huo ambao uliezua mabati, mifugo kufa, mazao kuharibika, nguo na vifaa mbalimbali vilivyokuwa ndani ya nyumba hizo.
Nilipotoka nje nikakuta upepo mkali, nirudi ndani kumtoa ndani mama alikuwemo na watoto, tutoke nje hapa tusije kufia ndani. Tukaona mabati yanapelekwa juu, tukaanza kukimbia. Hata nyumba zangu wala nyumba ya baba mdogo sijaona kwamba imeangushwaje.
Aidha, walitoa ombi kwa serikali ya kijiji na wilaya kuwasaidia vifaa vya ujenzi ili kumudu kukarabati nyumba zao na waweze kuondokana na adha wanazozipata za jua kali na mvua kutokana na nyumba zao kuezuliwa mabati.
Sisi tunaomba tusaidiwe hususan ujenzi.
Wetu hawana mahali pa kulala. Sasa ningeomba serikali angalau basi itusaidie ili watu wetu wapate mahali pa kujifanya.
Akitoa takwimu za uharibifu huo, mtendaji Alphonsine Tatie amesema kutokana na tukio hilo, wao kama serikali ya kijiji kwa kushirikiana na wananchi wa maeneo hayo watashiriki kwa pamoja kuwapatia msaada waliokumbwa na athari za kimbunga kwenye kaya zao.
Ya nyumba 9 na jumla ya gharama zote kwa hizo nyumba zilizoharibiwa ni jumla ya 4,665,000.
Hata hivyo, kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo, mkuu wa wilaya Buhigwe Kanali Marco Gaguti, hakusita kutoa pole kwa wakazi hao na kuahidi kuwapatia msaada ili wapate maeneo mazuri ya kuishi, sanjari na kutoa wito kwa wakazi hao.
Wakati tunasikitika janga lilotukuta, pia tufikirie jinsi gani ya kujikinga katika siku za mbele. Kwa hiyo nitoe rai wilaya mwaka huu takriban kupanda miti 1,100,000 kwa kila kijiji, miti 25,000. Wanakaya, wanafamilia wote tuangalie mazingira yetu, maeneo yetu, tupande miti ili mazingira yetu yawe salama. Nitarudi tena kuwatembelea kuhakikisha kwamba watoto mnakaa katika mazingira salama.
Kutoka kijiji cha Muyegela, wilaya ya Buhigwe, mkoa wa Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.
Asante.